Na watu watatu wanaofanya kazi katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi wameshtakiwa kwa kutekeleza wizi wa runinga ndani ya mahakama. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anatuletea taarifa kemkem kutoka mahakamani.
Ambao ni dereva wa mahakama hiyo Andrew Osando Orina, David Elikana Nyabuto ambaye ni mfanyi usafi pamoja na mwenzake Eric Manyango Ondieki wameshtakiwa kwa kupanga na kuiba runinga aina ya TCL yenye thamani ya shilingi 50,000 mahakamani. Inadaiwa watatu hao walitekeleza wizi huo siku isiyojulikana wakishirikiana na watu wengine ambao hawakufika mahakamani. Fumbo la wizi huo liliteguliwa baada ya picha za kamera ya CCTV kuonesha watatu hao wakitoka na runinga hiyo kisha kuipeleka runinga hiyo mafichoni katika mtaa Mukuru kwa Njenga hapa Nairobi. Miongoni mwa washukiwa hao wawili walikiri kutekeleza uhalifu huo, huku mmoja wao akikana mashtaka mbele ya hakimu Wendy Kagendi. Mmoja wa washukiwa aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000, wawili wakitarajiwa kufikishwa mahakamani tarehe 8 Februari kusomewa mashtaka kabla ya hukumu.
So many people.
Kwingineko, mwanaharakati Charles Rubia amewasilisha malalamishi katika mahakama ya Milimani akiitaka kufanya uchunguzi dhidi ya utendakazi wa afisi ya mashtaka ya umma ODPP. Kulingana na malalamishi, mahakama inatakiwa kutoa amri ya kuzuia afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuingilia kati usimamizi wa kesi na kuathiri utendakazi wa mahakama bila ruhusa.
An amount that is reasonable.
Kupitia wakili Danstan Omari, mwanaharakati huyo aliambia mahakama kuwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma inakiuka sheria ya usimamizi wa kesi bila kufuata utaratibu wa kuendesha shughuli za mashtaka. Hatimaye aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero amepata afueni baada ya mahakama ya rufaa kuamuru tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kukoma kumchunguza pamoja na mali yake inayokisiwa kuwa yenye thamani ya shilingi bilioni 9. Majaji Roslyn Nambuye, Jamila Mohamed na Asike Makhandia walitoa amri hiyo kuisimamisha tume ya EACC hadi wakati kesi iliyowasilishwa mahakamani na Kidero katika mahakama ya rufaa itakaposikilizwa na kuamuliwa.
Wholesalers.
Geoffrey Nyongesa, NTV.